Alexander TV for professional update.
Yes, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasisi Humurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe, na leo ni siku ya kwenda kusindikiza familia ya Mwaga Sombe. Baba yake na Mwaga Sombe ndio vile ametangulia mambele, dada yake, ya bibi yake mza baba yake ndio vile wametangulia kwenda Marekani. Na leo ni full story. Lakini pia hapa tunapiga story na bibi yake na Mwaga Sombe, tunapiga story na babu yake na Mwaga Sombe, tunapiga story na bibi yake ya Mwaga Sombe watatu, kwa maana babu yangu ni vile alioa wake watatu. Kwa hiyo ni vile tutapiga nao mastori kama kawaida. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Eoza, mzee mambo vipi?
Mzuri.
Unaendeleaje mzee?
Naendelea sawa.
Ya tunaona kwa siku ya leo unaenda Marekani. Tutegemee kitu gani ukifika Marekani?
Shikile vivane bwana.
Na? Ya mzee ni mtu ambayo kidogo unajua lugha ya Kiswahili kidogo inamchanganya, lakini pia sasa mzee amesoma sana Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo Kiswahili kidogo kinampiga chenga, si unajua Mwaga Sombe tena. Kwa hiyo hapa hivi ni mtu na kama kawaida anajisikia huru mke wangu huyu. Kama kawaida. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Mzee kidogo ameshindwa kwa Kiswahili, bali tuingie kwa Kifaransa muone vitu vya mzee. Mzee wewe kidogo umeshindwa na Kiswahili. Sasa hapa tunaenda kwa Kifaransa. Hivi unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV, Lycée de la Paix. Sema Lycée de la Paix.
Laissez le papier.
Lycée de la Paix.
Laissez le papier.
Unaona? Mzee anajua Kifaransa, lakini pia sasa tunaenda kwa Kiingereza. Naona mashabiki kidogo wanacheka. Tunaingia kwa Kiingereza. Ambia mashabiki fanya kama una subscribe. Subscribe.
No, no.
Subscribe.
Escaibu.
Subscribe.
Estaibu.
Subscribe.
Abudulo bwana onjwa.
Oh, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ni vile tunapiga story na bibi yangu hapa, mza baba yangu kama kawaida, ni vile anachomoka mambele. I say Mungu awabariki sana, wafike salama na waombea wafike vizuri kabisa. Na kule Marekani mzee, una watoto wangapi?
Watoto wa sita.
Watoto wa sita. Kuna nani na nani?
Bona ni Kakozi na Rebeka Njelani na Lumba Njelani na Cecila Njelani na Msaba Ochi
Na
na Dortea Angelani.
Aha. Sawa, ukifika Marekani unawaambia kitu gani? Watoto wako hao.
Tabambia ye. Ntabambia nimefika vizuri.
Ukishafika utawakumbatia sana kweli.
Sana.
Kweli.
Hivi nimeshafika hivi.
Hivi unaweza kuweza kuambia mashabiki wa Alexander TV, kuna cheti fulani. Kwanza mimi sijapata ile cheti mzee, hivi sijui nitafanyeje. Certificate. Mtoto wa Mwaga Sombe bado hajapata certificate. Sema certificate.
Celeste Pika.
Certificate.
Celeste Pika.
I say naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Tunaenda kwa mke sasa watatu, mke wa mzee Jerome watatu. Babu yangu ana kauli ya kusema meno wa faranga mtonga wa bana. I say hiyo yote ni familia yetu, huwa tunazaa sana. Mzee, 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 usikimbie mzee. Usikimbie mzee. Mambo vipi mzee?
Na bibi bwana.
Unaendeleaje mzee? I say mzee ongea ni boa. Unaendeleaje mzee? Ongea.
No pika na ema.
I say mzee amekataa. Kwa nini? Basi tuingie basi kwa Kifaransa basi. Mzee anazoea sana Kifaransa au Kirundi?
Abana.
I say. Naona wadada zangu hapa, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Eh.
Nakuona kwenye msafara, unakuja sindikiza nani?
Ido.
Unakuja sindikiza Ido.
Eh.
Dada yake nani?
Ya Mwaga Sombe.
Kweli?
Eh.
Ya unamtakia nini?
Namtakia safari njema.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unaitwa nani?
Mawazo.
Tunakuona hapa unakuja kumsindikiza nani?
Nakuja kumsindikiza Ido.
Unakuja kumsindikiza Ido. Aha, dada yake nani?
Ya Mwaga Sombe.
Unamtakia nini kwenye safari yake?
Namtakia safari njema, Mungu amtangulie huko aendako.
Kweli.
Misongo ya Bamwicho mto kwanza.
Okay. Kumbatia kidogo mzee.
Alexander TV for professional update.